Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu Wikendi. Baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Waluhya wamekashifu madai ya mrengo wa NASA ambao unashinikiza wafuasi wake kutoshiriki marudio ya kura ya urais juma lijalo. Wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Westlands Fred Gumo, viongozi hao aidha wamewarai wafuasi wao kumpigia kura Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto.
We believe that if anybody wants to ascend to power, he must go through the vote. Because we can't understand what Raila wants. Because if he's stopping people from voting and he wants to be president of this country, how does he get there without being voted in? So I was just appealing to our people to go and tell all the Luhya community to come out and vote on 26th of this month. Because we believe in democracy. The moment you begin appealing to an wananchi to riot, you are appealing them to destroy a country. And we are not ready for that type of leadership. We have supported Raila for the last three, I mean, nearly four times. And if you could not win, too bad. Because all these things go with luck also. You must also be lucky. Even if people give you support and you don't have luck, you will never get there. So the best thing I would appeal to him is maybe to support somebody else if he is not interested, rather than destroying a country.
Wakazi wa kijiji cha Manguo katika kaunti ya Laikipia wanalalamikia kuhangaishwa na wanyama ambao ni sokwe na nyani ambao wanaharibu mahindi yao mashambani, jinsi anavyoarifu Cecilia Wakesho.
Hii ndiyo hasara wanayokadiria wakazi wa Manguo eneo la Nyahururu. Kiasi kikubwa cha mahindi yao yaliyokuwa yameanza kukomaa yamepata mvunaji ambaye hakutoka na kijasho kuyatayarisha.
Tunalia njaa, saa hii tuna chakula. Sasa tutalia tena chakula hakuna. Tumeumia sana kwa muda mrefu. Mbeleni ilikuwa ndovu, wametengeneza sehemu ya ndovu. Sasa tuna chakula. Sasa ni hizi nugi za msituni, monkeys, hizi baboons ndio zinakuja na zinakuja over 200. Zimekula maumbwa, zinafukuza hawa kila wakati.
Wakazi hao wanasema mamia ya sokwe mtu kutoka msitu jirani wa Marmanet hubuni mbinu za kila aina wanapovamia mashamba yao, huku kilio chao kutaka usaidizi kutoka shirika la huduma za wanyamapori zikififia licha ya kuwa shirika hilo lipo umbali wa mita chache tu kutoka hapo.
Tunapiga simu KWS, mtu anakwambia ati nugu ni ya serikali. Ndio, nugu ni ya serikali, hatukatai. Lakini mtu anaweza kuja tulidia hizi nugu kwa sababu tu wako tu kwa kambi. Inabidi tunaandika mfanyikazi ndio asuguke hii shamba yote, na hata hizi manugu zinamshinda kwa akili kwa sababu hata hawa ni werevu tu kama watu.
Zingine zinaingia kwa shamba, ingine inashughulia huko barabara, inafuna mahindi, inarushia ingine. Na ukienda ugoge moja, hii ingine inakufuata, inaweza kukuumiza. Na unalipwa, unashindwa, sasa unalipwa pesa ni ya bure, alafu ni hasara inaingia.
Hofu yao sasa ni kwamba wanakodolea macho hatari ya wanyama hao kuingia majumbani mwao ambapo huenda wakashambulia watoto na wakongwe. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, kwenye marudio ya makala yetu ya Mirindimo tunawakumbuka mashujaa wa Kiafrika wa kale na wa sasa, bila kusahau visanga vya raia wa kawaida ambao wanajigeuza wasanii maarufu na wanasiasa.
Jamvi la Mirindimo twalikunjua Ouagadougou, Burkina Faso, kwenye makumbusho ya shujaa Thomas Sankara aliyeuawa mwaka wa 87, akikumbukwa kwa kupinga mfumo wa mataifa omba omba barani Afrika. Humu nchini tunao kina Mekatilili wa Menza, Otenyo, Koitalel Samoei, Elijah Masinde, Dedan Kimathi, Kung'u Karumba, Bildad Kaggia, Timothy Njoya na pengine kizazi cha sasa kinajaribu. Wakifanya mambo mitaani juma hili kupinga ukatili dhidi ya raia wa kawaida.
Huyu hapa Boniface Mwangi akibadilishana maoni na maafisa wa usalama. Boniface hapendi ujinga, anatupa jicho hapa na kupiga penalti ya kitoza machozi na mguu wake. Mambo yakawa mguuni ponye, polisi pia wakichana mbuga. Ushujaa kweli una tabu. Siasani waliosema eti Ekuru Aukot wa Third Way Alliance hafanyi kampeni, huyu hapa maeneo ya Kitengela akiwapasha moto wafuasi wengi waliofika kumsikiza. Ekuru amedai hatua amezipiga kisiasa mpaka sasa vigogo wa siasa wanamwonea wivu tena sana.
Si ni haki yangu kama Mkenya? Na si ni haki yako pia kujitoa? Sasa wivu ni ya nini? Kama nasikia wivu, si ameze wembe? Ameze wembe.
Hii hapa miondoko ya Aukot. Hatimaye mkwasi msiri Jimmy Wanjigi pia ametoa hotuba kwa wanahabari kwa mara ya kwanza baada ya mawindo ya paka na panya kati yake na vikosi vya usalama kwa takriban siku tatu.
It was not for Baba, I don't know where some of my family members would be today.
Lakini hapa unatuchanganya. Ni baba yani Tinga au Joshua au babako mzazi? Manake hapa wote wawili wapo. Tukisonga mbele, je, umejaribu The Wanjigi Challenge ambapo asiye na wake anaelekea jiwe au anabaki solemba kama ndugu Weta akijigusa ubavuni? Na huko pwani kulikuwepo mseto wa muziki, moshi na maandamano.
Kukawa na patashika na kila mmoja kulazimika kuchomoka mguu niponye.
Lakini maji yalipozidi unga, hebu timua. Darasa la Mirindimo lafungwa na usanii na talanta.
I wanna love somebody, body.
Kwani wasanii husema sanaa ni kioo cha jamii, na huyu bwana ana kipaji. Mara si Michael Jackson, mara ebu ale hewa.
Baby, we tell nobody, don't tell nobody, nobody. Ah.
And we ain't gotta tell nobody, we ain't gotta tell nobody. Nobody. Yeah. In the club like what? We
Mark Namaswa,
Yeah, it's good, I cool, baby, you are cool, as good, I good.
Mirindimo.
Na mtazamaji, baada ya makala hayo ya Mirindimo, turejee basi tuelekee kwa mwanahabari wetu Elvis Kosgei, ambapo mtazamaji, hali ya siasa nchini inaonekana kulemaza shughuli za serikali za kaunti na kaunti hazijapokea fedha kwa muda mrefu kutoka kwa hazina kuu. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei analizungumzia swala hilo akiwa naye waziri wa fedha Henry Rotich ili kutafuta mwanga kuhusiana na swala hilo.
Na pale tutakuwa tunalidadavua na awali nimemuuliza waziri kwa namna gani kaunti zitaweza kupewa pesa ili tukishoto la kisiasa hapa na pale labda ikaathiri kwa njia moja ama nyingine, na akatanguliza kwamba kusema kwamba huenda seneti ina jukumu kubwa, lakini ili kutathmini zaidi, labda bwana waziri wa fedha, kaunti mbalimbali zimekuwa zikisema kwamba kumekuwa na uchelewevu wa hela hasa kutoka kwa serikali kuu hadi serikali za kaunti.
Yes, kumekuwa tumechelewa kidogo kudisburse pesa na si shida, si pesa. Shida ni ile katiba ilipitishwa haikuandamana na disbursement schedule yenye tunatumia katika treasury kurelease pesa. So vile Senate walipitisha hiyo disbursement schedule haikuandamana na ile inaitwa County Allocation of Revenue Bill. So hiyo makosa inataka kukorektiwa, ndio sasa tufanye full disbursement ya county. Lakini vile tunaongea saa hizi tunaendelea tumepanga ku release pesa saa ile tukingojea Senate warekebishe hiyo mambo ya disbursement schedule ndio ingiane na katiba ya County Allocation of Revenue Bill. Hiyo ikifanyika, pesa zote kutoka Julai, August yenye ime delay Yenye arrears imebaki tuta disburse yote.
Labda ni pesa kima cha takriban shilingi ngapi? Na mbali na hayo, kuna zile pesa ambazo wakulima walikuwa wametengea pia shilingi bilioni 6 ambazo zitanunua mahindi yao. Je, zimeweza kufika ama bado?
Pesa ya counties yenye hatuja release sasa imefika bilioni 54 kutoka Julai. Tumedisburse karibu bilioni 8 hivi, na nafikiri sasa tuta disburse karibu bilioni nyingine 8 tukingojea Senate wamalize hii disbursement schedule, warekebishe ili ndio iambatane na katiba. Hiyo ndio kitu ya maana, lakini tuko tayari katika National Treasury ku release pesa as soon as hiyo marekebisho ifanywe, but meanwhile tunajua counties lazima wapate pesa kwa sababu mambo ya salaries na all that, hiyo ndio tunapeana sasa, ndio wasiwe na shida ya salaries. Lakini hiyo wengine za maendeleo na hiyo ndio tunangojea tumalizie hii mambo ya katiba. Disbursement schedule. Hii ingine ya kununua mahindi tuko tayari, pesa hiyo hata ni Strategic Food Fund iko na pesa, iko tayari kununua na hakuna shida ya hiyo. Pesa iko kwa budget, pesa tu ni kuitisha na tunalipa.
Mwisho kabisa, joto la kisiasa limeathiri mambo mengi, biashara, ukulima na kila kitu. Je, uchumi wa nchi uko wapi sasa?
Well, uchumi bado iko resilient, ijapokuwa tungekuwa tumeendelea mbele sana. Tulikuwa na expecting mwaka hii to grow at around 6%. Sasa tumerevise hiyo chini, tuko sasa 5. Hiyo si vizuri, especially wakati hii tunataka vijana wapate kazi na uchumi ipanue. So hii mambo ya election imechukua muda, karibu mwaka hii yote tumekuwa na electioneering tu, na hiyo imeathiri kidogo mambo ya yetu sisi to raise revenue, na pesa mingi imetakikana ili kama ya kufanya repeat election na ingine ya security. So ukiona sasa pesa inatakikana za kufanya hizi mambo ya uchaguzi na mambo ya biashara naye si juu sana kwa sababu ya uchumi. So ingawa economy bado ina hold vizuri, tunaendelea, lakini haita hold sana kwa muda tusipomaliza hii mambo ya siasa.
Naam, mtazamaji, huyo ni waziri wa fedha Henry Rotich akiweza kutoa tathmini halisi hasa kuhusiana na uchumi wa nchi, huku akisema kwamba siasa ama joto la kisiasa ambalo limeendelea kushuhudiwa katika siku za nyuma na hadi siku za hivi karibuni tutakapoingia uchaguzini umeweza kuathiri uchumi, hasa ikibainika kwamba serikali kuu inapaswa kutoa pesa ambazo zinapaswa kusambazwa mashinani, hasa vilevile kaunti vilevile zinategemea pakubwa pesa ambazo zinatoka katika serikali kuu.
Naam, asante sana mwenzangu Elvis Kosgei kwa kuweza kutufahamisha kuhusiana na tatizo ambalo linakabili kaunti mbalimbali humu nchini. Na basi mtazamaji, ni wakati wa kupata mapumziko mengine na kisha tarejea na habari zaidi. Usiende mbali.